Tukaweka mada kati ya Allah na Yesu, aliyemuumba mwenzie nani? Wachungaji wanasema Yesu kamuumba Allah. Wewe dunia hii, nyie, hii dunia ina mambo. Mimi nasema Allah kamuumba Yesu. Tukatembea kama nusu saa kwenye mada, wakatembea kidogo, nikaitwa Profesa Mazinge, hebu njoo ufanye summarize. Mimi nikapanda nikasema Yesu hamwezi kumuumba Allah kwa sababu Allah 2:21 Luka. Nikapiga hiyo haraka haraka tu. Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu. Nikasema kwanza Yesu katahiriwa, kwa hiyo kila aliyotahiriwa kaumbwa na Allah. Nilianzia hapo. Alafu nikapiga Suratul Bakara 252, wote mnaijua. Inasemaje? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'buduhu sinatu wala naum lahu ma fi samawati wa ma fil ardh. Nikafunga end break, nikasimama, nikaitafsiri, nikasema Allah sifa zake halali, hasinzii, anajua kila kitu. Aya inaeleza. Nikaambia Allah hizo ndio sifa zake, halali wala hasinzii. Nikapiga Luka 5:33. Yesu alikuwa na wanafunzi wake katika jahazi. Yesu akawa amelala usingizi, bahari ikachafuka, wanafunzi wakamwamsha Yesu, wakamwambia Mwalimu, amka, tunaangamia. Yesu akasimama, akaikemea bahari, akaiambia bahari tulia, bahari ikatulia. Nikauliza swali, ni Mungu gani aliyeumba anaamshwa na aliyewaumba? Nilisimama hapo. Mungu aliyeumba anaamshwa na aliyewaumba. Nikasimama hapo. Wallahi wabillahi watallahi, kazi nimefanya miezi hiyo 7 8, Allah atawalipeni kwa dua mnaloliombea. Semeni amin.